Vyovyote utakavyokuwa, changamoto utakazokutana nazo, magumu utakayokutana nayo katika kanisa na katika nyumba ya Bwana, usikubali kukata tamaa, kwa sababu Mungu hataridhika. Anataka wewe ustahimili na uweze kusimama kupambana katika ufalme wa Mungu na kupinga ufalme wa adui. Hilo tumesema hivyo, si ndio jamani? Eh? Lakini la pili ambalo amewaambia watu hawa ni kwamba Mungu anataka wajitafakari ili wajenge, ili wajitafakari. Kwa nini? Kwa sababu wanapata vingi vinapotea, wanapata mishahara inaingia kwenye mifuko iliyotoboka, na hii ni ishara ya kwamba wanakosa baraka na kuridhika ambapo Mungu angeweza kuwapa na kuwafanya watu wahitaji hata kama wana vingi. Basi hakuna nini. La mwisho ni Mungu anataka wajenge nyumba ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati huu ni wakati ambapo tunaenda kusoma somo la pili. Nirejee katika somo la kwanza kwa ambayo tulichelewa. Somo la kwanza lilitoka katika kitabu cha Hagai sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 6, na somo la pili litatoka katika kitabu cha Hagai sura ile ya kwanza mstari wa 7 hadi ule mstari wa 11.
Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la pili linatoka katika kitabu cha Hagai sura ile ya kwanza mstari ule wa 7 mpaka wa 11. Neno la Mungu linasema, BWANA wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, pandeni milimani mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema BWANA. Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Asema BWANA wa majeshi. Ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Nami nikaita wakati wa joto uje juu ya nchi na juu ya milima na juu ya nafaka na juu ya divai mpya na juu ya mafuta na juu ya kila kitu itoayo nchi na juu ya wanadamu na juu ya wanyama na juu ya kazi zote za mikono. Na hili ndilo somo la pili.
Jumapili ya leo tumesoma Hagai, na Hagai anataka kututia moyo katika maneno ya unabii wake, na tunataka kutazama baadhi ya mambo kadhaa, mambo matatu katika unabii wa nabii Hagai kwa taifa la Israeli, na haya tutaendelea kuyasema. Naomba nisome kwa haraka tu matatu katika unabii wake Hagai kwa taifa la Israeli. Biblia inasema katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa sita, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimjia Zerubabeli mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, kwa kinywa chake nabii Hagai kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupatao kuja, huu sio wakati wa kujengwa nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto, na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, pandeni mlimani mkalete miti mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache, tena mlivileta nyumbani nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi. Ni kwa sababu nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. Makubwa. Nabii Hagai ni miongoni mwa manabii wadogo wenye unabii mfupi. Nabii Hagai ametabiri pamoja na Zekaria na Malaki. Hawa walikuwa manabii wa mwisho katika manabii wadogo. Na hawa manabii watatu ndio wale ambao walizungumza katika nyakati za mwisho, na ukati unaingia Mathayo, Injili ya Luka na Marko na kuendelea mbele. Hawa ni manabii waliofanya unabii katika nyakati za mwisho. Lakini Hagai na Zakaria pamoja na Malaki wamefanya unabii wao katika kipindi cha Mfalme Dario. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna umuhimu sana tunaposoma Biblia kuwa na ufahamu wa mambo. Sasa katika unabii wa Hagai, mambo matatu ambayo nabii Hagai anatuambia katika unabii wake. La kwanza ni kwamba Mungu aonya juu ya mawazo potofu ya taifa. Mawazo potofu ya nini? Ya taifa la Israeli. Wanasemezana, wanazungumza pamoja wakisema, si wakati wa sisi kuja na si wakati wa sisi kujenga nyumba ya nani? Nyumba ya Bwana. Kwa nini? Wale mnasoma Biblia pengine niwarejeshe kwenye Ezra sura ya 4 20 na 21. Nani yuko pale?
Neno la Mungu linasema, tena walikuwako wafalme wakuu juu ya Yerusalemu,
Ehe. Walikuwepo wafalme wengine wakuu juu ya Yerusalemu,
waliotawala nchi yote iliyo ng'ambo ya mto,
ambao walitawala katika nchi iliyo ng'ambo ya mto,
wakapewa kodi na ada na ushuru.
wakapewa kodi na ada na ushuru.
Sasa toeni amri kuwakomesha watu hawa kazi yao,
Toweni amri. Sasa mfalme anaamrisha, anasema toweni amri kuwakomesha watu hawa kazi yao,
mji huu usijengwe
mji huu usijengwe
hata mimi nitakapotoa amri.
mpaka mimi nitakapotoa amri.
Msilegee
Jihadharini msilegee katika jambo hili.
katika jambo hili. Kwa nini madhara yazidi na wafalme wapate hasara?
Kwa nini wafalme wapate hasara? Watakuwa kama nchi yao wenyewe na hawatafanya na kuwajibika na serikali iliyoko madarakani. Kwa hiyo mfalme anapewa waraka huo, anatoa waraka wa kuambia watu wake wasilegee, wakomeshe hiyo kazi. Kwa hiyo ujenzi wa hekalu ulikomeshwa. Yesu tambarare. Si ndio kwa Yesu tambarare hakuna nini? Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mapambano kwa sababu unapoamua Mungu, unapoamua kumtumikia Mungu, unapoamua kazi ya Bwana, sema Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema, huu si wakati tupasao kuja, huu sio wakati wa kujengwa nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, kama si wakati wa kujenga nyumba ya Bwana, kama si wakati wa ninyi kuja, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao? Iwapo nyumba yangu inakaa hali ya kufanya nini? Ya kuharibika. Baada hiyo tuliyosoma hiyo kwenye Hagai. Sasa akasema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao iwapo nyumba hii inakaa katika hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, wazo la pili ambalo Mungu anataka hawa watu ni kwamba wajitafakari. Wajitafakari. Wajitafakari na nini? Kuna mambo ambayo kuna viashiria ambavyo kwa sababu ya kuacha kazi ya Bwana, kwa sababu ya kuacha kazi ya kujenga nyumba ya Bwana, mambo haya ya kumekuwako na viashiria vya kuwafanya hawa watu hawajagundua. Wajenge nyumba ya nani? Nyumba ya Bwana. Wajenge nyumba ya Bwana. Msitafakari njia zenu. Ikiwa nyumba yangu yakaa katika hali hiyo, na akatoa wito kwao kuambia ya kwamba waijenge hekalu la nani? Ili yeye atukuzwe humo ndani na watu waabudu humo na walihimidi jina la nani? Jina la Bwana. Kwa hiyo katika Hagai, maneno ya nabii Hagai anatuambia mambo matatu ya anaonya juu ya mawazo potofu walionayo ya kuiacha kazi ya Bwana kwa sababu ya changamoto walizonazo, na tumesema ya kwamba vyovyote utakavyokuwa, changamoto utakazokutana nazo, magumu utakayokutana nayo katika kanisa na katika nyumba ya Bwana, usikubali kukata tamaa, kwa sababu Mungu hataridhika. Anataka wewe ustahimili na uweze kusimama kupambana katika ufalme wa Mungu na kupiga ufalme wa adui. Hilo tumesema hivyo, si ndio jamani? Lakini la pili ambalo amewaambia watu hawa ni kwamba Mungu anataka wajitafakari ili wajenge, ili wajitafakari. Kwa nini? Kwa sababu wanapata vingi vinapotea, wanapata mishahara inaingia kwenye mfuko iliyotoboka, na hii ni ishara ya kwamba wanakosa baraka na kuridhika ambapo Mungu angeweza kuwapa na kuwafanya watu wahitaji hata kama wana vingi. Basi hakuna nini. La mwisho ni Mungu anataka wajenge nyumba ya Bwana. Wajenge nyumba ya nani?